Kusudi lao. Namshukuru Mungu sana sana, na niwashukuru watu wa Mungu walioendelea kuniombea tangu wakati ambapo nimevamiwa na kushambuliwa na vijana hawa bodaboda wa stendi ya Mshangano. Shukuru Mungu sana. Jana tarehe 27, tarehe 27 majira ya saa 3, kijana wangu anayeshiriki ibada hapa, mtumishi wa Mungu ya Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa namna ambavyo amenitetea hata wakati ukuwa hivi hai. Namshukuru Mungu sana kwa sababu naamini Mungu pasipo yeye vijana hawa wangenitoa uhai, kwa sababu ndilo lilikuwa kusudi lao. Namshukuru Mungu sana sana, na niwashukuru watu wa Mungu walioendelea kuniombea tangu wakati ambapo nimevamiwa na kushambuliwa na vijana hawa bodaboda wa stendi ya Mshangano. Shukuru Mungu sana. Jana tarehe 27, tarehe 27 majira ya saa 3, kijana wangu anayeshiriki ibada hapa, mtumishi wa Mungu Nixon, alikuwa ametoka kushusha mzigo wa parachichi. Baada ya kushusha ule mzigo, akamsimamisha bodaboda ili aipeleke ile parachichi ambayo amelipia na ushuru kabisa, aipeleke nyumbani. Lakini walipojaribu kuinua wote wawili, ikaonekana wanashindwa, inabidi watafute bodaboda mwingine. Akaja bodaboda mwingine wakamsimamisha. Baada ya kusimamishwa, yule wa kwanza, bodaboda wa kwanza, baada ya kuona mwenzake amekuja, akaanza kuleta mgomo wa kufanya kazi. Akaanza kumwambia kijana wangu kwamba lipa, nipe hela mimi niondoke. Kijana akamwambia, nakulipaje, mbona kazi bado haijafanyika? Baada ya hapo basi yule kijana akaanza kumpiga Niki, huyo kijana anaitwa Nixon Kihindo, kijana wangu. Ndipo Niki akabidi ampigie mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Steve ili aje kujaribu kusolve mgogoro, lakini bado walipoona wameshindwa, ndipo akanipigia simu mimi kwamba mchungaji, njoo kwa kuwa hapa pana mgogoro. Alipofika mimi kajaribu kumzuia yule kijana kwamba hapana, usijaribu kuwapiga, hebu tukae chini tusuluhishe. Ndipo alipoanza kunishambulia. Sasa yule kijana mmoja nikaweza kumcontrol peke yangu, na nilipomweka chini nikamfunga miguu. Baada ya kumfunga, wakatokea bodaboda kama wawili ambao siwajui majina yao. Baada ya kutokezea yule kijana ambaye alikuwa chini, ambaye alikuwa ameanzisha mgogoro, akawatonya wenzake kwamba waitane. Ndipo wakaja bodaboda kutoka kijiwe cha Mshangano. Bodaboda kutoka kijiwe cha Mshangano. Na haya maelezo nayoyatoa ndiyo maelezo ambayo hata polisi nimeyatoa hivyo. Polisi nimeyatoa hivyo kwamba wakaja bodaboda kutoka Mshangano, stendi ya Mshangano. Walipofika hawakutaka kujua chanzo ni nini, ndipo wakanivamia kwa pamoja zaidi ya bodaboda sita, ambao hao ndo nilikuwa nikiona ngumi zinakuja na kunipiga na chupa maeneo haya, lakini kama unavyoniona hivyo macho na majeraha haya, majeraha haya hapa, hii nyama imerudi kabisa hivi. Kikweli baada ya hapo, kwa sababu kabla ya hao kujaa nilikuwa tayari nimempigia simu askari ili kuomba ikiwezekana waje na Defender kuja kutoa msaada, lakini msaada wakawa umechelewa kidogo kutokana na mawasiliano. Ndipo vijana waliponishambulia kwa muda mrefu na kusudi lao lilikuwa ni kuniua. Kwa hiyo katika namna ya kunishika, vijana zaidi ya 6 wakipiga na wengine zaidi ya 10 huko nyuma wakijaribu kurusha, kila mtu anayejaribu kurusha walikuwa wanatafuta staili waniweke chini ili wanimalize. Kukawa kuna ushindani mkubwa sana wa mimi kuwekwa chini. Kwa baada ya hapo, asante Mungu kwa sababu pia hawakuishia kunipiga mimi, baadaye wakaanza kumpiga mke wangu. Ndipo walipomkamata Roba kumpiga ngumi, mke wangu akainama chini. Alipoinama chini akapata mpenyo wa kukimbia, ndipo bodaboda wakaanza kumkimbiza na pikipiki, mke wangu akakimbilia polini. Asante Mungu kwa sababu na imani kama angekuwa amejikwaa ameanguka, walikuwa wanamkanyaga wanamuua. Ni makusudio ya mauaji. Lakini pia kama pale alipokimbia polini wangepaki pikipiki, basi nako wangeenda kumfanyia kitu kibaya bodaboda wa Mshangano. Yaani ni kikundi cha bodaboda wa Mshangano. Sasa huku niliendelea kupigwa. Baadaye alitokea mtu mmoja ndipo akawa ni kama msamaria mwema, aliposema tu kwamba pia defender inakuja, ndipo bodaboda wa Mshangano kabidi wakimbie warudi. Na baadhi ya hao bodaboda majina yao yanafahamika na baadhi ya askari nimewaambia, japo bado mashaka yangu ni makubwa kwa sababu ya maelezo yangu yalionyesha kwamba nimeshambuliwa na vijana zaidi ya 6, achana na huyu mmoja. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Tokea hapo alipokuja askari, yule kijana mmoja alianza kuleta vurugu, alikuwa bado yuko hapo kwa kuwa alikuwa tayari ni kama amevuta bangi na kunywa pombe. Pombe alikuwa anaonyesha kabisa amekunywa na alikuwa amelewa wakati huo, na amekiri wazi kwamba alikuwa amelewa. Lakini kama na bangi pia alikuwa amevuta. Ni kama na bangi alikuwa amevuta. Kwa hiyo akachukuliwa akaweka chini ya ulinzi, lakini yule mwingine ambaye aliyenishambulia zaidi na wale wengine wakawa wamekimbia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa vijana walikusudia kuniua bila hatia, na ndio kabidi nikapata FPF3 polisi na nikaenda kupata matibabu, na bado niko kwenye matibabu, naendelea na matibabu. Namshukuru Mungu sana. Naweza nikasema kwamba ni kweli ndugu zangu wa Tanzania au watu kwa ujumla, huwa mnatuchukulia sisi wachungaji kwa kuwa mnajua tuna huruma na ni wapole, huwa mnatuona kana kwamba mnaweza mkatufanyia kitu chochote kama kutuumiza kwa kiwango hiki, kutujeruhi kwa kiwango hiki, na mkiamini kwamba wachungaji hata ukipeleka kesi mahakamani watawasamehe tu. Lakini pia kwa kuwa pengine wachungaji hawataweza, pengine labda let's say sio wote, baadhi yetu kama sisi tunasema huyu hawezi kutoa rushwa, let's say wakutana na ugumu. Ningeomba tu mamlaka kwamba ni kweli kusudi langu sio kuwafunga, lakini nitamani sana wangepewa onyo. Lakini pia jambo la kwanza, namshukuru Mungu kama nilivyosema kwamba asante Mungu nimebaki hai kwa kuwa walikusudia kuniua, na si kwamba vijana hawa hawanijui, na baadhi yao wanafahamika, wanajulikana na wana uwezo wa kukusanywa wote, ikiwa narudia tena, mamlaka itaamua au jeshi la polisi litaamua kuwashughulikia wote. Ikiwa jeshi la polisi litaamua kuwashughulikia wote. Ikiwa jeshi la polisi litaamua kuwashughulikia wote. Yuko askari aliyejitoa usiku ule peke yake na ndiye aliyeonyesha msaada wa kwanza, kwa sababu pengine naye angechelewa zaidi, basi usiku huo basi tungesikia mauaji sio ya kwangu peke yangu. Ikiwa alijitoa kwa picha hiyo na tayari maelezo yametolewa, mimi ni wasihi tu vijana wa bodaboda, pamoja ni kwamba mnajifanya kwamba sheria iko mikononi na kujaribu kutaka kudhuru watu, aminini kwamba Mungu pia atalipa duniani. Na ikiwa vyombo vya sheria ikiwa havitaweza kuchukua hatua stahiki, kwa sababu si tu kwamba kupelekwa jela, hapana, lakini kuna wakati unaweza kupewa maonyo, kwa maana ya kwamba wakakusanywa hao, uwezo huo jeshi la polisi unao, uwezo huo serikali yetu unao, kwamba wakakamatwa, wakawekwa Wakatoa maelezo, wakalipa fidia, kwa sababu tayari kuna baadhi ya vitu vyangu na nimeripoti vyote ambavyo nimenyang'anywa au nimeporwa wakati wa shambulio. Kwa hiyo hao wakaonywa, hata mimi pia nitakuwa salama, hata mimi pia nitakuwa salama. Lakini namshukuru Mungu na washukuru pia wote mliojitokeza na wote mlioshiriki katika namna moja au nyingine, ikianza na maaskari ambao askari alijitokeza tokea eneo la tukio, lakini pia baadhi ya askari walionipokea kituoni na baadhi ya ndugu zangu wataalamu pale mkoani. Lakini pia nashukuru hata kwa upendo wa ndugu zangu ambao nimekuwa nikifanya nao kazi kwa miaka mingi iliyopita, zahanati ya polisi FFU, ambao wakati niko nao wamekuwa na moyo, hata wengine wakaja kuniona. Mungu awabariki sana ya. Lakini naomba tu, najua kuna baadhi mlionishambulia, clip hii mtaisikiliza. Aminini Mungu atakuja kuwalipa. Sheria isipowaadhibu, hata kama sio kwa kwenda jela, hata kama sio kwa kwenda jela, hata kwa kulipa fidia na gharama na kuwatibu wote mliowaumiza na baadhi ya vitu ambavyo mmevipola pale, basi Mungu atawalipa. Mungu atawalipa, kwa sababu sijawahi kuwa na ugomvi na bodaboda wa Mshangano, sijawahi kuwa nao, na wengi wananijua, sijawahi kugombana nao, sijawahi kugombana nao, ila aminini, ni kweli ikiwa sheria, narudia tena, jeshi la polisi lina uwezo huo, na zaidi ya yote, kwa kuwa kwa sehemu ndogo naweza kawa naifahamu sheria, tajaribu kuendelea kufuatilia. Ikiwa unaweza ukatoa maelezo yatakayohusu watu zaidi ya sita, utaratibu unakuwaje huko mbele, jinsi ya kuwashughulikia hawa zaidi ya, kwa sababu kundi lilokuja bodaboda ni bodaboda wa Mshangano, bodaboda wa Mshangano. Na naongea hivi ili ikiwezekana, kwa namna yote ile, bodaboda mjifikirie, mjifikirie, sikuwa na ubaya na nyie, mnanifanyia hivi, sikuwa na ubaya na nyie, sijawahi kugombana na nyie, mnanifahamu. Lakini pia niwashukuru kanisa kwa maombi yenu na salamu nyingi za pole mlizoendelea kunitumia. Nashukuru sana wazazi wangu pia, pamoja na wao wapo kwenye kipindi cha mapito magumu, lakini bado wamekuwa wakiendelea kututia moyo. Mungu awabariki sana. Endelea na matibabu, lakini naamini Mungu atanitetea. Amina.
Inatosha.